Anataka kuchipua kwa jinsi ambayo umepitia, pengine ingemtoa kwenye njia. Wewe unapitia vipi kuona kwamba unabakia kuwa Kapombe ambaye ana ubora ule ule?
Mimi kitu nachokifanya ni kile ambacho mwalimu na timu yangu wananituma nikifanya. Kwa hiyo huwa siape maneno nafasi kubwa, kwa sababu naamini ambacho mwalimu anachotaka kukifanya ninakwenda kukifanya. Kushuka, kupanda ni moja ya hali ya katika mchezo huu wa soka. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hichi kitu ni kipo na kwa muda wowote kinaweza kuwepo.
Ah, wajomba mmeuliza sana jamani. Ah, maswali hayo yanarudia.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba mimi nafuata kile mwalimu ambacho ananiagiza na viongozi wangu wananiagiza.
Interview haiwezi kuwa dakika 30 mnauliza nyinyi bwana.
Kapombe, kwa mara ya mwisho kabisa kushuhudia tukio ambalo lilikuumiza katika mpira wa miguu, ambalo lilikuumiza ukatamani kwamba lisikutokee wewe. Naamini kwa upande wa Gerald Mdamu ulishiriki moja kwa moja jinsi ya kumsaidia. Kama kuna tukio lingine unaweza ukazungumza, lakini kama ni swala la Mdamu pia unaweza ukaizungumzia vipi, kwa sababu najua ni miongoni mwa wachezaji ambao mlimbeba sana Mdamu ili aweze kurudi katika nafasi yake ya kawaida kama mchezaji wa mpira wa miguu.
Naweza kusema kwamba kwa Gerard ni kitu chochote ambacho kinasikitisha kwa sababu ye mwenyewe alikuwa ana nafasi na ana malengo yake katika karia yake, lakini naweza kusema Mungu hakupenda kuweza kufikia malengo yake ambayo ameweza kuyafikia. Kikubwa ambacho mimi naweza kusema kila siku.
Fanyeni pale, fanyeni. Hao wengine sio.
Njoo huku naye, njoo huku naye.
Sio sawa bana. Alikuwa anatoa mtu sehemu moja anampeleka sehemu nyingine, anatoa mmoja anampeleka. Sasa huyu amekaa muda mrefu hapa.
Hakuwa
Ah, hiyo kosa mlitakiwa mbaki kwenye station yenu ya kwanza ili mtu anaporotate isilete hali kama hii.
hapakuwa na mtu kaka hapa.
Yaani alikuwa amesimama tu mwenyewe hana mtu.
Usitumie nguvu.
Alikuwa amesimama kibu mwenyewe hana mtu. Uongo bana. Uongo bana.